Hello, hello, good morning my people. Habari ya asubuhi. Mimi niko salama, nashukuru Mungu na ninajua wewe pia mahali upo. Hey, utakuwa unashukuru Mungu kwa sababu umeamuka, umeona siku nyingine. Na by the way, God is good all the time. Mungu ametulinda. Mimi mwenyewe binafsi, Mungu amenilinda, nimekuwa nimesafiri. That is why umenionaona nikipatikana sipatikani, but niko hapa. Sasa nimerudi makaoni kwangu kama kawa. Sasa I will be doing things kama kawaida, lakini kwa sasa hivi kuna kitu hapa ningependa tuweze kukiangalia kidogo, manake the mission ya Senior Dave imekuwa mission nyingine kubwa sana, imekuwa mission nyingine ya ajabu, kama vile by the way hakuna mtu mwenye alikusudia yale yenye tunayaona, everything inaweza ikatokea the way it is. Hakuna mtu alikusudia. Maybe kila mtu alikuwa anakusudia eti ni mission yenye itakuwa tu kama mission za kawaida tu na iishe. But I want to tell you, hii mission kwanza imekuwa mission nyingine ya ajabu, na yule mtu ambaye mimi ninaona amebarikiwa always, siku zote, si mwingine bali ni DCI Fred. By the way, mimi nimeangalia nikasema no, let me talk about DCI Fred kidogo tu ili nione mimi, kwa sababu kuna mambo huwa ninayaangalia kwa DCI Fred, kuna mambo ninaona kwa DCI Fred na ninaona kiukweli DCI Fred kwa sababu ya ile kazi nzuri anafanya, DCI Fred amejitolea katika kazi ambayo anaifanya. That is why DCI Fred is praised. By the way, hebu jaribu kuniambia we pia uangalie kwa undani kama unaweza ukaona kile kitu ambacho nakiona. Think of DCI Fred kutoka nyuma. The mission inaweza ikawa tough as it is. Magaidi wanaweza wakawakuta some of the officers including Senior Dave, but DCI Fred ataweza kupatikana. Have you seen something like that? Kama umeona kitu kama hiyo, piga like kwa hii video. Kumbuka DCI Fred, hii mission ikianza, DCI Fred alone started this mission. DCI Fred mwenyewe ndiye alianza mission hii, na mission imeendelea, imeenda. Kuna watu wamepatikana in between the mission, wameweza kuumia. By the way, kwanza tunawaombea Mungu awasaidie. Anybody mwenye amekuwa amedhuriwa ama amedhurika ama ameweza kupokea majeraha ya aina yeyote in this mission, Mungu awape uponyaji wa kipekee. Mungu awasaidie na waweze kuondoka mahali waliko. Maybe mtu ako kitandani kama Officer Charles. Mungu awasaidie kila mtu aweze kupona. But I was thinking about the DCI Fred, na niliwaambia this mission will be finished by DCI Fred. Upende usipende, DCI Fred atamaliza hii mission na hii mission will be successful. I'm telling you. Mimi sometimes I find joy, yani naona nikiwa na furaha nikimuona DCI Fred, because I know DCI Fred is a good standing man. Ni mtu ambaye ako na msimamo, ni mtu mwenye ako devoted kwa ile kazi yenye anaifanya. By the way, kama kuna ofisa Mungu alimuita, yani it was a calling from God aweze kufanya hiyo kazi, si mwingine bali ni DCI Fred. Yeye alifanya kuitwa tu na Mungu akuje kufanya hiyo kazi. Kumbuka penye hii mission ilianza, angalia wale watu ambao walikuwa wametafutwa na yule ofisa mzungu. Those people have no calling ya kufanya kazi. They were not even ready to assist Senior Dave. That is why they were asking for money. Nipe pesa, Lete pesa, fanya hiki kwanza. To a point walileta the bad omen to this mission. Those people walileta the bad omen. Ndio manake mpaka hawa maofisa akina Jared wakakuja kufahamiwa. Yes, it is the bad omen ambayo ililetwa with that mzungu, that Ibrahim. By the way, haya yote yalifanywa kuleta na yule mtu. The mess ambayo ilifanyika is that person. But mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata angalia juzi Jared akiwa amepatikana kwa studio wakiwa na Senior Dave, wakapatikana walifanyiwa yale yenye walifanyiwa. But look at DCI Fred, Mungu alikuwa amemficha. Hata kama mimi nasema I love DCI Fred na ile kazi ambayo anaifanya, Mungu pia anaona ile kazi yenye DCI Fred anafanya. And God always protect DCI Fred. That is why ngoli inaweza ikatokea, kunaweza kukatokea shida, lakini ukapata DCI Fred hayuko wakati ngoli zinatokea, na yeye mwenyewe ndiye atakuja kutatua shida hiyo. Yeye ndiye atakuja to help Senior Dave na mtu yeyote yule mwenye ameingia in the problem. That is why I'm telling you, DCI Fred ni mpako wa mafuta wa Mungu, kwa sababu pia amejitolea kufanya hiyo kazi kwa moyo wake wote. Mungu anamsaidia each and every day. That is why sisi sote tukiona DCI Fred we feel, yani we feel we are here. And Senior Dave, kama unataka hii mission iende vizuri na uweze kusurvive vyema, adhere to what DCI Fred is telling you. By the way, ukifuata DCI Fred vizuri, kile kitu ambacho DCI Fred amesema fanya hivi na amekataa usifanye hivi, iangalie tu vizuri, ufanye uchunguzi. I've done my own analysis. Huwa ninaangalia kama DCI Fred amekataa usifanye hivi, again mtu aende kinyume afanye vile alikuwa amekatazwa, huwa kunatokea shida, huwa kunatokea changamoto ambayo inaumiza. Kumbuka vile alikuwa ameambia Senior Dave, acha kuenda live kwa studio you alone. Alafu wakati Senior Dave alienda, what happened? Shida. So DCI Fred ni mtu mwenye anaona mbali, anaona mbele. Akisasema tufanye hivi, mimi sina pingamizi, I will follow kile kitu ambacho anasema. Na pia Senior Dave, try and follow what DCI Fred ana advice. Any advice ya DCI Fred results to good results. Haichai to let down DCI Fred. There is no day DCI Fred amewahi peana advice na ikarande into a bare ground. No. Always advice ya Senior Dave, it bears good fruits. Mimi nimeishi tu kufuatilia tangu kitambo. Ukisikia DCI Fred hata amesema, amenyamaza tu hivi, alafu akaambia Senior Dave, no, usipite hapa, tupite hapa. Kama unakuwa ni mtu mwenye unafuatilia vizuri, akikwambia usipite hapa, pita hapa, there is something. Now ukiweza kaidi upite huku ambako amekukataza, hey, you will be in for it, utapatikana. By the way, I love what DCI Fred is doing, and this mission will stand and this mission will end tukiwa tunapiga makofi while we are happy with everything that is happening. Because mimi nikiona DCI Fred in the house, kama sasa hivi ninawaona wako na mazungumzo na Senior Dave while eating, I know there is something good that is coming. There is no Something bad that is coming. There is something good that is coming. And remember, mimi nilikwisha kuambia this mission haiwezi achiwa njiani hivyo. No, mpaka tuone everything imekuwa ina level. Everything is, we are satisfied. Ndio tuseme now the mission is over. Na tutaona Senior Dave akipepa ushindi. Despite the ups and down, despite the brutality of the goons, ushindi Senior Dave atabeba. Senior Dave akimaliza hii atakuwa amemaliza Bravo and Chorea. Sisi sote we will be happy. Maana we are here tukingojea tuone ushindi. And that is what we are waiting for. Soon and very soon we are going to close and finish Chorea with Bravo and everything. Mungu awabariki watu wangu. Ndio kurudi ninarudi, naingia mitaa sasa. Tungojeane kwa hiyo next video. Mungu awabariki. I love you people. Wale wenye mliniombea the same way I told you, because nilikuwa bara, nimetoka bara ndio hiyo Nairobi, kukakaa hapo kidogo, sasa ndio safari Mombasa. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema na tukutane kwa hiyo next video. Please, kama unaangalia hii video and yet you have not subscribed, please subscribe. Na Mungu akubariki yule ambaye umesubscribe. Mungu akuongezee, maana you always support me. I love you people. Have a good day.